Mrema anaoa tena, anaoa dogodogo mweupe. Kwanza nataka niseme hayo maneno hayawezi kutokana na mimi. Mimi nilikuwa nimeoa na mke wangu nilikuwa nampenda sana, nimemzika pale mwaka jana, kaniachia watoto 6 na wajukuu 13. Mtu haoi mara mbili maishani. Mtu unavyofahamu anaoa mara moja, unashangiliwa na matarumbeta. Unapokuja kuoa safari ya pili, ni bahati mbaya yule mwenza wako hayupo duniani. Kwa hiyo niliomba ili tukio la kwamba Mrema anaoa lisikuzwe likafunika matukio mengine matakatifu. Sasa huyo mtu unayemuoa ni mweupe kiasi gani? Kwanza huo ni ubaguzi, unabagua raia, wananchi, kwamba kuna weupe ndio wanastahili kuolewa, au hiyo ya kusema ni dogodogo. Dogodogo atakayejua ni dogodogo ni mimi nyumbani kwangu, siwezi kwenda kutangaza barabarani. Kwa hiyo unaweza kuona, naomba wananchi wanielewe hivyo. Ni kweli mimi nakusudia kuwa na mwenza wangu. Mimi nilikuwa na mke wangu niliyempenda sana, alikuwa ananitunza vizuri, Mungu akamchukua. Sasa siwezi kukaa peke yangu, lazima nipate mwenzi wa karibu, msaidizi. Kwa hiyo hakutakuwa na matarumbeta ya kushangilia. Nashangilia nini?